Tuna miradi ambayo inatekelezwa kwa fedha za serikali kuu, kuna miradi inatekelezwa kwa fedha za mapato ya ndani ya halmashauri, kuna nguvu za wananchi, lakini pia kuna miradi inayotekelezwa kwa fedha za wahisani. Nikienda moja kwa moja katika miradi inayotekelezwa kwa fedha za wahisani, tuna mradi wa stendi kuu ya mabasi ambayo ulijengwa 2019 ukakamilika 2020 kama mnavyoona hapo. Gharama ya mradi ni shilingi bilioni 24.03. Mradi umeshakamilika na unaendelea kuipatia halmashauri ya jiji la Dodoma fedha kama inavyoonekana pale. Mradi huo tutakwenda saiti kwenda kuuona. Tuna mradi mwingine pia wa Nala Lorry Park. Mradi huo tayari umeshatekelezwa kwa fedha za TSP na mradi huo unaendelea kutekelezeka. Mradi huo uko njia ya kwenda Singida. Kuna eneo inaitwa Nala, ndio maana tukaita Nala Lorry Park. Mradi huo umegharimu shilingi bilioni 5.9 na tayari unaendelea kutekelezeka. Lakini pia kuna mradi mwingine ambao unaitwa Machinga Complex. Huu mradi ni mradi ambao uliwakusanya wafanyabiashara wadogo wadogo wanaoitwa machinga, tayari unaendelea kutekelezeka. Mradi huo tuliujenga kwa vyanzo viwili tofauti vya mapato. Kuna chanzo ambacho kimetokana na mapato ya ndani ambayo imegharimu shilingi bilioni 6.5, lakini pia tuna fedha kutoka serikali kuu ambayo ni shilingi bilioni 3. Kwa hiyo jumla kabisa ya gharama ya uliotekeleza mradi huo ni shilingi bilioni 9.5. Lakini humo humo ndani tuna wafanyabiashara 3,500. Mradi huo unaendelea kutekelezeka. Lakini pia tuna mradi mwingine wa shule ya English Medium Msangalale. Shule hii tuliijenga na kuikamilisha kwa fedha kutoka serikali kuu ambayo imetokana na chanzo cha TEA. Shule hii imegharimu shilingi milioni 750. Ina vyumba 8 vya madarasa, ina jengo la utawala moja, ina matundu 26 ya vyoo. Shule tayari imeshakamilika na inaendelea kutoa huduma. Tuna mradi wa Dodoma City Hotel. Mradi huo tumeujenga sisi wenyewe kwa fedha za mapato ya ndani. Mradi huu ni mradi ambao umetekelezwa kwa fedha za mapato ya ndani, ambapo mradi huu ulianza 2019, 2020 tumekamilisha, 2022 mradi umeanza kufanya kazi. Gharama za mradi ni kama mnavyoona pale bilioni 11.9. Mradi huo tayari tumesha outsource kwa mwendeshaji.